A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu, naanza kwa maamkuzi ya salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya kuingia kwenye kueleza machache ambayo nafahamu mimi kuhusu mzazi wangu kwa niaba ya familia, napenda kwa niaba ya familia kukaribisha au kuchukua fursa hii kuwakaribisha watu maalum ambao wametoka mbali kuja kujumuika nasi. Nataka kukaribisha baadhi ya watu wako hapa mezani kama mlivyoambiwa. Wa kwanza ni ammi yangu yule kule, ni mdogo wa Sheikh Abdillahi Nassir, mwalimu Abdul Latif Abdallah. Kisha ni chairman wa Khoja Shia Ithna Ashari Jamaat, ambaye mimi kwangu twaitana ndugu, Muhammad Hussein Jafar au nitie Alhaj Muhammad Hussein Jafar. Kisha chairman wa Bilal ndugu Iqbal Sunderji ambaye ametoka sasa hivi hapa kuzungumza na nyinyi. Kisha iwaja mzee wangu, ndugu yangu tena, upande ni mzee wangu, kwa urafiki tunkuja kama ndugu, Profesa Ahmad Muhiddin, lakini mimi anipa ruhusa nimwite Profesa Taji wa Ali Boto. Sisemi urongo, mwenyewe yuko hapa hapa, angesema mrongo huyo mtoto. Kisha ndugu yangu, rafiki yangu ambaye na yeye ni kipande cha familia yetu sasa, kutokana na alivyokuwa karibu na mzee Sayyid Aidarus wa Sayyid Mzee Mwenye. Upande huu kuna ndugu watoka Arusha, nikiwataja ni wengi, lakini waongozwa na Samahat Al-Allama Sheikh Abdurrazak. Kuna ndugu ambao wamekuja kutoka Dar es Salaam wakiongozwa na Samahat Sheikh Musabbah akifuatana na ndugu yake Abdul Wahid ambaye ni mwenyekiti wa Bilal Tanzania. Kuna ndugu waliotoka Tanga walioongozwa na Sheikh Shafii na wengine watoka Moshi. Hawa ni wafuasi wa mzee kwa karibu zaidi, ndio jambo lolote la mzee kutoka yuko hai mpaka hivi sasa haliwapiti. Shukrani kwa niaba ya familia yangu yote au familia ya mzee Sheikh Abdillahi Nassir, kwenu nyote mliowata shughuli zenu mkaja mkashughulika na sisi kwenye jambo hili mkatufariji, na jaza yenu kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Mimi kama mtoto wa kwanza wa mzee nasimama hapa kwa niaba ya familia yote kumweleza mzee. Itatukua vikao vya hata mwezi mzima, kwa sababu baadhi yenu kila mmoja amjua kwa upande wake, lakini haitokuwa sawa kama sisi kumweleza kama mzazi. Na mzee kama mzazi hakutuzaa sisi alafu akajifunga kwetu sisi tu. Mzee alikuwa ni mzazi na mlezi. Kwa hivyo baada ya kutuzaa sisi, sisi tuko 10 kwa idadi, lakini ana watoto wengi anlea pamoja na ndugu zake, mashangazi zake, wa kike wa kiume, ndugu anlea mzee. Na kuna wengine ambao hata hawamhusu damu kamwe, Lakini walipopata fursa ya kuwa karibu naye, amwalea kama mzazi, mbali malezi ya dini. Lakini mzee alikuwa na moyo mmoja mpana sana, kwa sababu alikuwa ikiwa aweza kuweka watoto wake daraja ya chini, na hili lilikuwa nimelizungumza Dar es Salaam na nilirudia, ndugu zangu wengi wako hapa wataweza kusema kama nasema urongo. Nyumbani ilikuwa mfanyikazi kama amekuzidi kwa umri siku moja, wewe huwezi kumtuma, yeye aweza kukutuma. Tuelewana mpaka hapo? Mfanyikazi wa nyumbani ilikuwa kama unafika wakati wa kula, lazima na yeye awe mezani tule naye, sio akae tukimaliza kula na yeye ndio apawe ale. Anakula kama sisi tunakula juu ya meza na mzee juu ya meza. Mzee alikuwa na moyo mpana sana, kwa sababu hata wafanyikazi wake alikuwa awalea kama wanawe. Lau yafika sikukuu, tukinunuliwa nguo sisi na mfanyikazi atanunuliwa nguo kama sisi, kama ni suruali nne nne na yeye nne, mashati mane mane na yeye mane. Na lau amfanya kazi kwa muda mrefu, ingawa atakuwa iwatishiwa, kwa mfano akifika katikati ya mwezi akitamani mapeni kidogo apewe, atapawa, alafu ataambiwa nitakukatia, kumbuka untukua 1000, itaandikwa kwenye buku. Lakini sikumbuki mzee kumkatia mfanyikazi wake yoyote pesa alizokuwa antukua kwa sababu amwambia nakukopesha. Kwa hivyo ikifika wakati wa wachakazi yule mzee mfanyikazi, mzee ataandamana naye mpaka kwao kijijini, atamtaka mzazi wa yule mfanyikazi, alafu atamkabidhi pesa za miaka yote aliyofanya kazi kwake nyumbani. Huyu ndio alikuwa Sheikh Abdullahi katika masala ya uzazi na ulezi wa nyumbani. Mzee alikuwa anajitolea, kama wewe una hamu ya kusoma, kiwango utakachojaliwa kufika, yeye atasimama na wewe, hatochoka. Kwa sababu elimu mzee alikuwa ameipa kipaumbele sana. Lakini mzee alafu ni mwanachuoni, na wanachuoni mzee haukuanza kwake. Babu yake mzaa mama ni mwanachuoni aitwa Bwana Ahmad Matano. Mamake mzazi ni mwanachuoni Bi Mariam binti Ahmad Matano, maarufu Bi Momo wa mzee. Alikuwa na chuo kama babake Bwana Ahmad Matano alikuwa na chuo. Kwa hivyo mwanachuoni ni mwanachuoni kwa mazazi, alikotoka alikuwa kuna dini. Lakini hakujisimamishia pale mzee, alikwenda akaitafuta ilmu zaidi, akakutana na bwana mmoja aitwa Muhammad Abdullah Ghazali. Huyu ndio alikuwa mwalimu wake, Maalim Ghazali. Na Maalim Ghazali wengi wamjua kwa kumsikia jina, lakini ndio muassis wa Arab School, Madrasatul Ghazali Al-Islamia. Kutokana na kuja wazungu wakataka kuifanya iwe integrated school, ikabidi wafungue Arab Boys na Arab Girls ili waweze kumkata makali Maalim Ghazali. Huyu ndio mwalimu wa Sheikh, na yeye ndio alimuonesha Sheikh kwamba usizuiwe. Mtu yoyote akikwambia usisome hichi, soma hichi, ujue huyu mtu ankudharau. Soma kila utakachopata elimu. Na ndio iliyomtonga Sheikh Abdullahi akawa vile alivyo. Na yeye kwetu sisi pia alikuwa hakutuwekea mipaka, soma lolote. Na wengi, samahani, mimi najua wengi wengine watakwambia Sheikh alinunuliwa na makoja, kwa sababu humjui Sheikh. Mashia wanamnunua, humjui Sheikh. Sheikh anatoa pesa zake kwenye kusimamia ushia.
Hii ni fitna ya watu ambao hawamjui Sheikh Abdillahi na hawawezi kuthibitisha wanayosema, kwa sababu wao wamuona shekhe kama shekhe, na mzee alikuwa anshiba dini na ilmu ya dunia, lakini mwenyewe nyinyi wengine mnamzoea, mkimwambia aseme Kiingereza kwamba bana, sisi Kiingereza chetu wapi, hicho hicho cha kuombaomba. Lakini akisema wewe utakuwa shekhe wewe British kabisa. Lakini huyo ndio Sheikh Abdillahi. Mbali na wanachuoni, kuwa kiongozi, taban niliyoeleza kuhusu family na malezi, na niliyoeleza kwa mukhtasar kuhusu familia yake na amejengeka vipi. Uongozi umedhihiri kwenye mwenendo wake, kwenye karakta yake mzee. Na wengi sura ninazoziona hapa mwamjua kama ni kiongozi. Lakini mahali ambapo mimi kama mwanawe wa kwanza panisikitisha na niliwahi kuketi naye nikamuuliza, ni hili suala la nyinyi kusema, sisemi nyinyi nyinyi, yani najua kanda itaonekana na wengi, watu kusema kwamba Sheikh Abdillahi Nassir aliwauza, aliuza mwambao, lakini mpaka leo hamkuweza kutoa ushahidi wa kuwa aliuza mwambao. Mimi nimezungumza sana kwenye maredio, kwenye televisheni, na nimetoa changamoto, nimetoa challenge, na leo natoa mwenye uwezo wa kuthibitisha Sheikh Abdillahi Nassir aliuza mwambao, mimi niko tayari naye apendako yeye, aseme yeye tukutane wapi, twende tukajadili masuala kuliuzwa mwambao au haukuuzwa. Mimi na ushahidi wa maandishi kwamba Sheikh Abdillahi Nassir na almarhum Omar Salim Basadik hawakuuza mwambao, ushahidi wa maandishi. Kwa hivyo namuondolea fitna na dhima mzazi wangu kuwa aliwauza mwambao na haki zenu. Au nirudie jamani, hamkunisikia vizuri. Miaka 58 kila mmoja anzuia Sheikh Abdillahi Nassir aliuza mwambao. Mimi nasema mwenye ushahidi wa hilo, mimi niko tayari na yeye debate apendako yeye, aje na ushahidi, mimi nitamuonesha kwa babangu hakuuza mwambao, kwa ithbati, kwa nyaraka za kuaminika za huko huko Lancaster. Mzee wangu, ndugu yangu Profesa Ahmed Muhidin ameeleza tarikhi ndefu ya Wareno, lakini wengi nyinyi watu wazima, vijana, hamjui yaliyotokea hapo. Na mimi na mzee tukikaa wakati wa uhai wake, nilikuwa nikimkabili nikimweleza, bana, je, hii unaiona? Ndugu zangu wadogo hao walikumbuka neno lake moja tu, mwenyewe akishasikiza kwa muda mrefu, kwa sababu alikuwa mnamghadhabisha, anchoka, akijibu bala. Hilo ndio neno lake moja kubwa. Kisha muonesha ushahidi mwingine ambao lao ala atausoma, alafu atakwambia bala. Mimi nasimama hapa mbele yenu na nishasema kwenye vyombo vya habari, na mimi nawaambia nyinyi kama watu wa miji wa hapa na wa Tanzania, kila ninalolisema namweka Mungu na malaika kuwa shahidi. Kila ninalosema Mungu na malaika shahidi. Mimi nataka zungumza nimuondolee uzito mzazi wangu kwenye maungo yake, yale ambayo ansingiziwa miaka 58 na baadhi ya watu wakaamini, wengine hawakuamini. Mimi nawaambia kwamba vitu vyenu viko intact, viko sawa sawa. Kinachosikitisha, Mumeghadhabika sana mpaka hamujui mulekee wapi. Na miaka 58 mumekuwa hamuna representation nyinyi, hamuna uwakilishi. Nyinyi kila mkipewa fursa kuchagua, mwachagua maajenti, mawakala wa watawala huku, si wawakilishi wenu kule. Narudia, muhimu sana. Kila mkipewa fursa kuchagua watu wawakilishie maslahi yenu, kwa miaka 58 tangu Kenya ipate uhuru, mwachagua watu ambao ni mawakala, maajenti wa watawala wenu kwenye serikali kuu huku. Hamchagui wawakilishi wenu kule. Na hilo ndilo ambalo liko tofauti na Sheikh Abdillahi Nassir, alikuwa ni mwakilishi wenu Lancaster. Walokwenda wote walikuwa ni mawakala, maajenti wa watawala wa Uingereza waliokuwa huku. Tumeelewana mpaka hapa? Swala lile basi, kwa takikana nini Stambuli? Ili kumwenzi Sheikh Abdillahi Nassir na kuiweka ruhu yake, spirit yake iwe iko hai. Pana watu wazima, Mzee Rajab Sumba namtambua yuko hapa, pana watu wazima wengine, lakini pana mabarobaro. Sasa mimi nitasema msemo ambao mwaukumbuka, lakini jikumbusheni, wakati huo likisemwa neno hilo mlikuwa mkijibu nini? Leo nitajua kama muko kweli humu ndani au hamuko. Sawa. Mlipomtuma Sheikh Abdillahi Nassir kwenda kuwawakilishia maslahi yenu, kulikuwa na msemo mlikuwa mkisema umma hai. Jawabu ilikuwa nini? Mwaogopa nyinyi, waoga. Mlikuwa mkiambiwa umma hai, mwajibu nini? Umma hai. Kweli mko hai mara mbili nyinyi? Kama mko hai mara mbili, kama ni hayen kweli, mbona hali imfika hivi? Sasa Sheikh Abdullah alikuwa mtetezi mbali na kiongozi, awatetea mpaka Mungu anamtukua. Nilipokuwa tunazungumza na wenzangu Dar es Salaam juzi, wiki iliyopita, yani kila mmoja apenda sana kuniambia kwamba Sheikh Stambuli msiba mkubwa wallahi. Kila ninayemuona akinipiga kamama zile pambaja, Stambuli msiba mkubwa wallahi. Jawabu yangu nikiambia si msiba. Sasa mtu yashtuka, ah, si msiba? Naambia si msiba, bali mumuumiza sana Sheikh mpaka Mungu ankasirika. Hivyo sasa namtoa, kama mko tayari au mko tayari mtajua wenyewe. Tulikuwa sisi kama watoto twajitendekeza, na nyinyi kama wafuasi wake wa mafunzo yake mlikuwa mwajitendekeza mpaka Mungu anasema sasa la, kwa sababu mimi namuona gradually alivyokuwa yuenda akififia gradually, kutoka anguke apate hip bone fracture mpaka awe sasa miguu ya fura, mpaka ajienua mwenyewe atambaa pole pole, mpaka hawezi tena kuja mezani. Mimi niko naye na ndugu zangu wadogo, mmoja huyu hapa Hussein, yuwala mpaka hawezi tena kula, tuko yuwasema mpaka sasa hata ukienda kama atia dua wamwona mdomo tu yuenda, mimi namuona. Sasa pale ilikuwa ni ujumbe kwetu sisi, kama ingekuwa twamsikia Mungu na twamuelewa. Kwa nenda naye huyo jamaa, mshajitayarisha, nenda naye huyo. Sasa kila siku agota. Sasa yule ambaye alikuwa hamjui akija mara mwisho ndio huwa ana mshtuko kwa basi la sasa utalia. Lakini mzee alikuwa yuwa dhikri kwa Mwenyezi Mungu wake mpaka dakika ya mwisho, na kama ungekuwa umepata fursa ya kuja kumuona mpaka anaoshwa, mpaka ankafiniwa, mzee ankufa akiwa ana smile usoni. Yaani yoyote alikuja akamuona kama anasema urongo, inua mkono sema mimi ninamkuta ankasirika. Alikuwa anatabasamu kwenye uso wake na moyo wake, uso wake wang'ara.
Sheikh Abdillahi Nassir amewata hali si nzuri, lakini ili hali kuwa njema ni sisi kuendeleza yale yalikuwa ni spirit yake, ruhu yake, alikuwa malengo ataka nini kwenye jamii. Allahumma salli ala. Swala langu sasa, muko tayari kuendeleza aliyoyawata Sheikh Abdillahi Nassir? Labek? Sauti ndogo. Muko tayari kuendeleza aliyowata Sheikh Abdillahi Nassir au ndio yankwisha? Kiatu mtu mmoja akimtoshi kile, lakini tukitia miguu yetu yote ndani ya kiatu kile kimoja. Mimi sitaki kwenda sana kwa sababu nitachukua muda na wako wazungumzaji wengine. Kwa niaba ya familia yangu nataka kuchukua tena fursa hii kushukuru JIC. Mwenyekiti wao yuko hapa, ndugu Muhammad Hussein Jafar. Muhammad Hussein Jafar. Nataka kushukuru Bilal, nataka kushukuru na Khoja Shia Ithna Ashari Jamaat Committee ya mazishi, kwa sababu ilisimama na sisi tangu hospitali mpaka tukamleta nyumbani, mpaka tukatoa moosha, wao wako na sisi mpaka tukazika, kwa sababu wasia wa mzee aliouacha ni kwamba nikifa leo mimi nataka kuoshwa kishia, nataka kukafiniwa kishia, nataka swaliwa kishia na nataka zikwa kishia. Mukitofanya hivyo mimi siradhi.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini niziko ubavuni mwa mamangu, na nafikiri tumetimiza hayo. Na kwa sababu hii mimi nawashukuru nyote waliohudhuria mazishi, ambao hawakuwahi kuhudhuria mazishi lakini walimtilia dua mzazi wetu, na inshallah na wale ambao leo mmeacha shughuli zenu mkaja kutusikiza, Mwenyezi Mungu awajazi na Mwenyezi Mungu atuelekeze sote sisi njia ambayo itamridhisha yeye Mungu. Shukran sana. Kwa niaba ya family nasema ahlan wa sahlan, karibuni, na Mwenyezi Mungu atujalie siku njema. Kabla ya kuondoka, lakini nataka kumkaribisha ndugu yangu mwenyekiti wa Khoja Shia Ithna Ashari Jamaat Alhaj Muhammad Hussein Jaafar, ili aje na yeye aseme yale aliyonayo, na insha Allah mtulie msikize mmoja au mawili ambao mtayapata kwake. Karibu sana ndugu yangu.